Fitness. Niko hapa Rock City Mwanza, kama kawaida nilivyokuambia, jiji la miamba. Umeona mane, yani kazi kazi. Hapa nimekuja kuangalia vyuma, umeona, katika harakati za mchezo wa boxing na kuhakikisha kabisa mchezo wa boxing unafika katika level za juu zaidi kimataifa. Nimeona vipaji vingi sana, nimeona wachezaji wengi sana wazuri ambao wanafanya mazoezi vizuri na wako vizuri kabisa. Hapa nipo katika ukumbi ambao unaitwa Milongo Boxing Club. Niko hapa na kiongozi wa muda mrefu sana wa mchezo wa ngumi maarufu sana kwa jina la Changalawe, au sio?
Michael Changalawe.
Ya, vizuri sana ambaye nadhani viongozi mbalimbali wa mchezo wa ngumi mnamfahamu Changalawe. Hata kama umfahamu basi utakuwa ushasikia kitu Changalawe. E bana, ndio huyu hapa, nipo naye hapa katika jiji la Mwanza kuja kuangalia vipaji mbalimbali vya mchezo wa boxing. Ya, vipi hali mzee?
Sisi
Vipi hali yako?
hali yangu mimi ni nzuri kama.
Shikamoo.
Marahaba.
Habari za masiku?
Nzuri kabisa.
Pole sana na majukumu.
Nashukuru Mungu anatusaidia kwamba ni wazima, tunaendelea na majukumu ya kuwalea vijana wenye vipaji na kuendeleza mchezo wetu wa boxing. Kwa hiyo ndipo tupo tuna harakati hizo za kulea vipaji na piki tunatafuta huko wanaokuja, tunaona huyu anafaa, tunamuendeleza. Lakini lengo letu kubwa, nao wanahamu watoto wa kucheza ngumi za kulipwa. Sasa hivi tunawaandaandaa kwa sababu hata wakina Muhammad Ali walianza na amateur, alafu baadaye wakaenda professional. Kwa hiyo hawa nyingi mingi walikuwa wamecheza michezo ya amateur, lakini sasa hivi wanataka watu wa kuwawezesha kutoka amateur kwenda professional boxing. Kwa hiyo kama wapo watu ambao wanaweza kuwa promote, nafikiri vijana wako tayari na wako eager kabisa kutafuta kwamba ni nani anaweza akashika title hivi katika nchi na dunia. Wana nia hiyo. Umri wao wengine ni mtaita, wengine miaka 19, wengine 20, wengine 25, wengine 26, under 30, wote wako hapa wanacheza boxing. Wengine wana mikanda ya kitaifa. Kwa mfano kwengine kwenye National Championship iliyopita wana silver na bronze, kwenye klabu bingwa ya taifa wana silver na bronze. Kwa hiyo najua siku moja kwamba watahama huko, watakwenda kuonyesha michezo wenyewe ulivyo kwenye raundi nyingi. Sasa tunaomba watu wenye uwezo muwawezeshe kutoka hatua walipo kwenda mbele, kusudi waje walete sifa zao na sifa ya nchi. Tunapenda watu wa kanda ya Ziwa wako maboksa ni wazuri sana, ni miaka yote huwa wapo, vipaji vipo. Na nasema hivi katika nchi hii watu wanisikie wanielewe kwamba michezo mikubwa ambayo natakiwa nchi iangalie ni miwili, nasema boxing na riadha. Hiyo naamini kwamba mambo ya athletics na boxing ndio zinaweza kuleta sifa. Angalieni na Kenya wanafanyaje? Mbona wao wamependa sana riadha? Na wamejua kwamba uwezo upo, sifa inakuja na hela zinaingia, dola zinaingia, wakienda kwa kicheza wanatuma hela nyumbani. Na sisi tunataka hivyo hivyo kama walivyo kina Mwakinyo, hela zinaingia, dola zinaingia na akaunti yake kule, anafungua akaunti nyumbani. Nataka vijana nao waende hivyo. Sasa nataka maafisa michezo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wawajengee mazingira, miundo mbinu ambayo inafaa kwa ajili ya kuendeleza michezo hii ya boxing. Na sasa hivi dunia iko mbali, naona kila sehemu kuna majimu. Lazima kuwepo majimu ya serikali ambayo yana vifaa na majimu ya watu binafsi. Tusitegemee tu kwamba kuna miujiza utakuja kwa kutupa kurusha mawe, sijui kufanya push up peke yake. No, lazima tuwe na facilities ambazo zinatosheleza mchezo wa boxing. Kama mfano Mwanza hapa kulitakiwa kuwe na gym ile Mera, kuwe na gym Nyamagana, kuwe na gym hata kwenye kata na sehemu za Kagera, Mara, hivyo na hivyo, kusudi kuwasaidia. Kingine cha msingi ni watu ambao wanataka kufundisha boxing waongezee knowledge ya nini ya mchezo.
Hapa nipo na kiongozi Changalawe, yani baba wa mchezo wa ngumi hapa mkoa wa Mwanza, na ndiye mlezi wa vijana katika kuendeleza vipaji mbalimbali vya mchezo wa boxing mkoa wa Mwanza. Kama ilivyo kawaida, ripoti yake anavyotuambia hapa na harakati za mchezo huu wa ngumi. Bana, nilikuwa naomba kuuliza kitu kimoja. Hapa Mwanza mashindano yote ya ngumi na fighting zote zinazochezwa hapa mchezo wa ngumi ni ngumi tu za ridhaa, yani amacha tu, hakuna hata pambano hata moja la professional ambayo nimewahi kuchezwa mkoa wa Mwanza.
Miaka ya nyuma aliwahi kucheza Richard Madaha, akaja mwingine Bujiku mara moja, alafu akapotea. Madaha alipromotiwa na mtu marehemu anaitwa Mokiwa. Muda ule alimwagiza mchezaji kutoka Zambia, wakaja wakacheza. Lakini baada ya hapo tena kumenyamaza. Lakini baada ya awamu ya tano kuturudishia ukumbi huu, maana ukumbi huu nao ulichukuliwa kikawa kibiashara, lakini awamu ya tano iliturudishia ukumbi huu, ndio ngumi 2019 imeanza tena. Naamini kwamba sasa hivi na watu wanavyofikiri, watu wa sasa hivi ni digitali, nafikiri mnaona mnaweza mkabadilisha tukacheza ngumi za kulipwa sasa. Maana watu wanasema Mwanza hakuna ngumi, ngumi zipo, lakini kwa sababu ni ridhaa, ikichezwa ngumi za kulipwa watu watasema Mwanza ngumi zipo, kwa sababu naamini hata Watanga watapigwa na Mwanza, wengine Watanga watapigwa wa Mwanza, wa Morogoro watapigwa na wa Mwanza, na wa Morogoro watapigwa wa Mwanza, wa Dar es Salaam watapigwa na wa Mwanza, kwa sababu mchezo ndivyo ulivyo. Machampion huwa wanapigwa kawaida. Hata Muhammad Ali alipigwa, Tyson alipigwa. Kwa hiyo hata hao sio kwamba watakuwa hapo milele. Kuna vijana wanakuja wana kiu ya kuwapiga. Unaona? Kwa hiyo naamini kwamba hawa watu wakipata wadau, mapromota wenye moyo wa kuwaunga mkono kufuatilia huu mchezo na kuwajengea, na watu wajenge majimu yao ya binafsi, wawe wanaangalia kusudi vijana waende kujiendeleza pale, jinsi ya kujenga nguvu, jinsi ya kujenga nini, strength endurance, nini na nini na nini, explosive strength, kila kitu kwa kila. Kwa hiyo naamini kwamba mchezo huu haukuwepo, lakini naamini karibuni tu mwaka huu unaokuja hauwezi kuishi. Naamini kwamba tutacheza mchezo wa ngumi za kulipwa. Ni taratibu tu, sio kwamba ni taratibu tu tunakosa. Tukikamilisha zile taratibu za kuwa na commission aidha ya mkoa aidha ya kanda ya ziwa, wakatengeneza mikanda, watu wakagombea hata kupata mabingwa kanda ya ziwa, itakuwa ndio mwanzo wa kwenda kupata hata ubingwa wa WBC, IBF, sijui na nini na nini. Lakini watatoka machampion hapo. Na watu wanaona sasa hivi dunia ni kijiji. Kila mtu anaona kwamba dunia inakwenda wapi, wanamjua Joshua, wanamjua nani, watoto wanafuatilia kwenye maclip. Kwa hiyo naamini wana hamu sana ya kutaka kucheza ngumi za kulipwa. Usifikirie ngumi hazipo. Sasa ni watu wanao Tanzania nao tuwafuatilie, tuwasupport. Tukisha wasupport naamini kuna makubwa. Haiwezekani kwamba sija akatokea mtu bingwa kutoka Mwanza. Lazima atatokea tu Mwanza au Mara au Kagera au Tabora au wapi. Tusikalie kuangalia tu Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Watu wale wale, watu wale wale. Tunataka watu wale. Kama wewe unamtaka Mwakinyo aje hapa kwanza apigwe au awapige hawa, amtafute Mwakinyo. Tumesikia hiyo, kuna mtu anamtafuta Mwakinyo. Si awapige hawa? Mtengeze mpango hawa wacheze nao, awapige wote. Tukiwapiga wote sasa atafute juu.
Kutoka hapa kwa Changalawe. Bana, katika kuhakikisha kabisa kwamba tunatoa sapoti kupitia mchezo wa ngumi na ili vijana waweze kufanikiwa kupitia fani na vipaji vyao katika mchezo wa ngumi. Ripoti iliyopo hapa, mimi ninavyoona kamishna ya mchezo wa ngumi za kulipwa TPBRC ifanye kazi yake kuhakikisha kabisa kwamba inakuwa na matawi katika mikoa mbalimbali ili kuweza kutoa semina kwa makocha na majaji waweze namna gani wajue namna gani ya kuchezesha ngumi za professional. Shaona ya?
Kingine mheshimiwa. Kingine nimekumbuka. Ringi zote za maana zimewekwa Dar es Salaam. Kwa nini? Ringi za kitaifa na kimataifa zote ya Kichina zile mbili, ile ya Halotel na ile ya zamani ya taifa na zile za jeshi zote ziko Dar es Salaam. Kwa nini wasigawe kwenye zoni? Kusudi, kwa sababu mchezo Kirumba unachezwa kwa sababu Kirumba ilitengenezwa miundombinu. Na ngumi nazo si wafanye utaratibu kwamba kanda hii kuwe na ringi ambayo inatembea, mara iende Kagera, mara iende Tabora, iende, inakuwa ni rahisi kuisafirisha na kuirudisha Mwanza center hapa, sawa? Sasa ringi zote nzuri mmeziweka Dar es Salaam.
Mnafikiriaje maendeleo huku yanakujaje? Na huku ndio watu wenye akili na ngumi yenye afya. Huku mimi watu wanakula vizuri, na wanakula mtama, wanakula samaki, protini za kutosha na uwezo wanao. Si, cha msingi si tulikuwa juzi kwenye klabu bingwa, si waliona walivyowagaragaza? Na wamepigwa knockout wengine wanajeshi pale, wengine nini. Sasa kwa nini? Kwa hiyo naamini kwamba hata hawa wanaweza kutokamo machampion kwa sababu nutrition yao naamini ni nzuri. Wanakula vizuri, mboga za kutosha, chakula wanga wa kutosha, protini za kutosha. Kwa nini wasiweze kushinda? Najua kwamba tukamilishe taratibu za miundo mbinu, wakuu wa mikoa wafuatilie kwamba ring kama hizo basi zimekataliwa Dar es Salaam, watuletee ring zile ambazo zinalingana na taratibu hizo. Hiyo TP nini? TPBRC sijui. Ile ikamilishe utaratibu wa kufungua branches kama unavyoshauri ndugu yangu kwamba kuwe na branches huku. Tuko sisi tunashinda kwenye ngumi, tunalala kwenye ngumi. Yaani mafaili yetu ni ngumi. Kwa hiyo tunataka kabla hatujatoka duniani tuwalisishe hawa. Waje baadaye wafanye makubwa zaidi. Ndivyo ninavyo.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyosikia TPBRC, jamani, viongozi wa kamishna ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, fanyeni kazi zenu ili kuhakikisha kabisa kwamba mnapata matawi na mnapata watu ambao wanaweza kuchezesha ngumi za professional ili ziweze kuchezwa mikoa mbalimbali. Umeona maana, na kuweza kupata vipaji mbalimbali, mabingwa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tunahitaji mabingwa wapya wapya, sio kila siku mabingwa wale wale. Kila siku wanaopigana ni mabondia wa Dar es Salaam tu. Bana, mabondia wapo Mwanza hapa. Umeshaona kuna mabondia wako vizuri kama unavyosikia mheshimiwa kiongozi Changalawe anavyokuambia. Mabondia wana panchi, wanakula samaki, umeona maana, wanakula ugali wa kutosha. Yaani wana protein, ukipigwa ngumi unakaa. Ushaona maana. Tusikae kuangalia mabondia wa Dar es Salaam tu kila siku. Tujaribu kutoa support na kuendeleza vipaji vya mchezo wa ngumi kuweza kutoka sehemu mikoa mbalimbali mingine. Vipaji kama hivi vinahitaji support, lakini vimekaa tu hivi hivi. Tunacheza ngumi Dar es Salaam. Haiwezekani jamani, tunahitaji kusonga mbele, mabingwa wapya wenye nidhamu na discipline na ngumi nzuri. Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.